Tunaanzia jijini Dar es Salaam na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ya Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Wasimamishwa kazi kwa kutumia nguvu dhidi ya mtuhumiwa. Wafanyakazi watatu wa idara ya uhamiaji wamesimamishwa kazi kufuatia tukio la askari wa uhamiaji kutumia nguvu dhidi ya mtuhumiwa wa utapeli Alex Rafael Kiai kinyume na sheria. Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Daktari Anna Makakala amesema mtuhumiwa alikamatwa Mei 27 na baada ya mahojiano ilibainika amekuwa akilaghai na kupokea fedha kutoka kwa wateja mbalimbali ili waweze kupata hati ya kusafiria passport kwa haraka. Amesema idara inakiri kutokea kitendo hicho na inakilaani, tayari askari yao wamechukuliwa hatua za kisheria. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, wasimamishwa kazi kwa kutumia nguvu dhidi ya mtuhumiwa. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, aliyekuwa mkuu wa ofisi ya rais awa katibu tawala mkoa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Ngusa Samike kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mwanza. Disemba mwaka 2016 aliteuliwa na hayati Rais John Pombe Magufuli kuwa mkuu wa ofisi ya rais baada ya kukaimu nafasi hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma, aliyekuwa mkuu wa ofisi ya rais awa katibu tawala mkoa. Na taarifa kutoka nchini Kenya, mume achoma godoro na nguo za mkwe baada ya mkewe kumtoroka. Maafisa wa polisi eneo la Kimikini, kaunti ya Trans Nzoia wanamsaka Amos Wanjala ambaye anadaiwa kuvamia makazi ya mama mkwe wake na kuchoma godoro na baadhi ya nguo. Wanjala alitelekezwa na mke wake tukio hilo baada ya mkewe kutoroka, ambapo alivamia boma la Meslin Wanyama Mei 28 usiku na kuchoma mali iliyogharimu zaidi ya shilingi 230,000 za Kitanzania. Taarifa kutoka huko nchini Kenya, mume achoma godoro na nguo za mama mkwe baada ya mkewe kumtoroka. Taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, Jenerali Mabeo ahudhuria sherehe za kuagwa kwa mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi ya Tanzania Jenerali Venance Mabeyo amehudhuria sherehe za kumwaga mkuu wa majeshi ya Afrika ya Kusini Jenerali Soli Zakaria Ashoke. Utaratibu wa kuhudhuria sherehe za kuaga wakuu wa majeshi ni kwa mujibu wa utaratibu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika ya Kusini SADC, ambapo nchi wanachama zinawajibika. Aidha, katika ziara hiyo Jenerali Mabeyo ametembelea balozi wa Tanzania nchini Afrika ya Kusini Meja Jenerali Gaudence Salim Milanzi. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, Jenerali Mabeyo ahudhuria sherehe za kuagwa kwa mkuu wa majeshi. Na taarifa kutoka EMA yaidhinisha chanjo ya Pfizer kwa wenye miaka 12 hadi miaka 15. Shirika la dawa la Ulaya EMA limeidhinisha chanjo ya Pfizer BioNTech kwa watoto wenye umri wa miaka 12 hadi 15, ambapo nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya EU zitaamua ikiwa zitaitoa kwa kundi hilo. Imeelezwa majaribio yanaonyesha chanjo kwa kiasi kikubwa inadhibiti maambukizi ya COVID-19. Pfizer iliidhinishwa kwa walio na umri huo nchini Canada na Marekani mapema mwezi Mei. Taarifa nyingine, EMA yaidhinisha chanjo ya Pfizer kwenye umri kuanzia miaka 12 hadi miaka 10. Na taarifa kutoka nchini Brazil, wananchi waandamana wakimlaumu rais kwa janga la corona. Maandamano yanaendelea nchini Brazil huku namna janga la COVID-19 linavyoshughulikiwa na serikali ya Rais Jair Bolsonaro. Katika mji mkuu wa Brazil, maelfu ya watu wamekusanyika mbele ya jengo la bunge wakitaka rais kufunguliwa mashtaka huku wakishinikiza upatikanaji wa chanjo zaidi. Pia maandamano yameripotiwa kwenye miji mingine mikubwa ikiwemo Rio de Janeiro. Umaarufu wa Rais Bolsonaro umeporomoka kutoka namna alivyokabiliana na mlipuko wa virusi vya corona. Ni taarifa kutoka nchini Brazil, wananchi waandamana wakilaumu rais kwa janga la corona. Profesa Tibaijuka, hakuna hoja ya kiuchumi kwenye kuunda mkoa wa Chato. Profesa Anna Tibaijuka amesema miundombinu iliyowekwa Chato sio kigezo cha kuunda mkoa mpya, bali inatakiwa kukamilishwa na kuitafutia matumizi mbadala ya kitaifa.
Ameongeza njia pekee ya kumwenzi hayati Daktari John Pombe Magufuli ni kurekebisha mambo ambayo kama binadamu hakufanya vizuri, mengine yote ni ubinafsi na kufikisha sifa zake kwa historia ya nchi hii. Tumwache apumzike. Taarifa kutoka kwa Profesa Anna Tibaijuka, kuna hoja ya kiuchumi kwenye kuunda mkoa wa Chato. Naye askofu ni Mweguzi, Kagera isihusishwe katika kuunda mkoa wa Chato. Askofu Severin Nimuguzi ameandika kuwa pendekezo la kikao cha ushauri wa mkoa wa Geita hakitoshi katika kuunda mkoa wa Chato, kwa kuwa mkoa wa Kagera umependekezwa kumegwa wilaya zake mbili ili kuunda mkoa wa Chato. Askofu Nimuguzi amesema ni umuhimu wasihusishwe. Mkoa wa Geita ulipendekeza Chato iwe mkoa ambapo wilaya ya Biharamulo na Ngara zitamegwa kutoka Kagera na pia sehemu ya wilaya ya Kakonko imewekwa na yenyewe kuunda mkoa huo wa Chato. Hapo awali Chato ilikuwa ni sehemu ya wilaya ya Biharamulo. Ni taarifa kutoka kwa Askofu Nimuguzi, Kagera isihusishwe katika kuunda mkoa wa Chato. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, aliyeteuliwa kuwa katibu utawala mkoa wa Simiyu atenguliwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Aza Hilali Amadi aliyeteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Simiyu na atapangiwa majukumu mengine. Ameteua Priska Kayombo kuwa katibu tawala mkoa wa Simiyu, ambapo kabla ya uteuzi Priska Kayombo alikuwa afisa mkuu wa utawala Wizara ya Fedha na Mipango. Priska Kayombo ataapishwa na makatibu tawala wengine Juni 2 mwaka 2021 Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Ni taarifa hiyo kutoka jijini Dodoma. Aliyekuwa mkuu katibu tawala mkoa atenguliwa. Na taarifa kutoka nchini India, watu 22 wafariki kwa kunywa pombe yenye sumu. Takribani watu 22 wamepoteza maisha baada ya kunywa pombe kali yenye sumu katika jimbo la kaskazini mwa India la Uttar Pradesh. Afisa mwandamizi wa wilaya ya Aligarh Kandra Bushman Shang amesema vifo hivyo vimeripotiwa Ijumaa. Zaidi ya watu 28 wamepatiwa matibabu katika hospitali za vijiji wilaya nchini humo. Vifo vinaweza kuongezeka kutokana na baadhi ya watu kuwa katika hali mbaya. Biashara ya pombe haramu nchini India imekuwa ikishamiri kutokana na bei yake kuwa nafuu. Ni taarifa hiyo kutoka nchini India, watu 22 wafariki kwa kunywa pombe yenye sumu. Na katika michezo na burudani, timu ya Chelsea yaiduaza Manchester City kutwaa ubingwa wa Ulaya. Klabu ya Chelsea imefanikiwa kuchukua ubingwa wa klabu bingwa Ulaya UEFA Champions League baada ya kuifunga Manchester City goli 1-0. Huu ni ubingwa wa pili wa Chelsea baada ya kuchukua ubingwa huo mara ya kwanza mwaka 2012. Klabu ya Chelsea imeweza kumchakaza Manchester City katika fainali iliyochezwa huko nchini Ureno baada ya kumfunga Manchester City chini ya kocha Pep Guardiola goli 1-0. Thomas Tuchel kwa kocha wa pili kuifanya Chelsea iweze kuchukua kombe hilo la UEFA Champions League baada ya kuchukua mwaka 2012. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.